Na kitu ambacho nataka niongee kwanza, nataka ni apologize kwa wale viongozi ambayo wako kwa broad based government ambayo nilikuwa nawapiga kama niko hapa Jacaranda. Kwanza nataka ni apologize kwa Gladys Wanga. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nitaanza kusupport ile kiongozi yoyote ambaye atakuwa anasupport William Samoei Ruto. Hata ukifanya kazi, hata kama unafanya nini, bora tu wewe ufanye kitu halali ambayo wananchi wanataka. Mimi nataka niseme hivi. Watu nimeona wamekaa pale Homa Bay, wameweza kupigana na Gladys Wanga. Kuna mzee mwingine hapo anaitwa Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga ni mtu ambaye ame-expire maisha yake yote. Mimi nataka niwaambie, huyo mama ni hatari na huyo mama anatoka huko Kisumu County huko kwetu. Na mimi sitaki michezo na huyo mama. Wacha huyo mama afanye kazi yake, amalize term yake 10, ndio nyinyi mjipange mkuje bwana. Kwa nini nyinyi wanaume wote Homa Bay mmegeukia mama, mama tu? Mama, mama ambaye anazaa. Kwani huyu mama pia kuna nguvu zaidi? Gladys Wanga, wewe chapa kazi. Hizo vitu ambavyo wanafanya pale parliament, wanakuwekea makosa ati umejenga choo, ati si mara umefanya nini? Tunajua choo ulijenga, si hiyo choo walikuwa wameonyesha. Choo uliojenga ni choo ya ghorofa. Na tunajua tuko na haki ya kusema hapa Jacaranda, my friend. Choo alijenga, hakujenga choo moja. Wanga alijenga choo kwa county mingi sana ambayo inakosi hiyo pesa. Unaona? So msikuje mseme hapo ni Wanga alifanya kitu mbaya. Wanga alijenga choo, lakini choo si moja si mbili, ilikuwa mingi zaidi.
Choo iko na lift.
So kama mnataka kupiga Wanga, ati watu wanakuja Jacaranda kupiga Gladys Wanga, my friend, wewe kuja ukijipanga. Wanga lazima aende term mbili. Huyu ndio mama ambaye ako na nguvu, na huyu ndio mama ambaye ameshika ODM, na huyu ndio mama ambaye tunaheshimu. Yeah. So nikirudi kwa serikali, because hiyo ni wale tuko. Mimi kama engineer nishajipanga, sitaki kurusha mawe tena. Nimerusha miaka mingi, mkono ilikataa hawezi enda juu. Sasa hii mimi kazi yangu ni kusupport serikali. Watu wameongea hapa ati story ya sijui mara group ambayo inakaa hapa imeconfuse. Ati watakuja kutoa William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie hiyo group ambayo imeconfuse. Hamwezi toa William Samoei Ruto. Kama hata nyinyi mnajua, juzi walikuwa pamoja wakasema William Samoei Ruto ni ngumu, tukutane 2032. Ati wajipange 2032. Gachagua alisema juzi hapa ati William Ruto kutoa kwa kiti ni ngumu kama kuburuta paka kwa kitanda. Huwezi vuruta paka, my friend, hata kama ni paka kadogo. William Ruto kutoa presidency ni ngumu zaidi. Hata Gachagua alisema mimi kama Gachagua najipanga 2032, si saa hii. Kwa nini sasa? Mimi nataka niambie mzee wetu Orengo. Orengo, tulikuheshimu. Mimi kama engineer sijui kutusi viongozi. Tulikuheshimu. Wacha kurudisha Wajaluo mali ambayo haitakikani. Ni mbaya. Wajaluo hawataki kurudi maandamano, hawataki. Kwa nini? Wajaluo wamekufa, Wajaluo wameteseka Kenya hii, na bado unarudisha Wajaluo kwa shida ambayo watakuja kuuawa. Kwani Orengo, damu ya Wajaluo haijawahi kutosha? Mimi nataka nikuombe Orengo, kama hutaki serikali, wewe ndio ufanye kazi yako ya gavana ya Siaya, because Siaya bado iko chini kwa maendeleo. Mimi nakuomba rudi pale Siaya ufanye wananchi kazi, hata kama hutaki Ruto, lakini kurudisha Wajaluo kwa barabara, hatupigwe risasi, hatutakubali Kenya hii. Hatutakubali. Siaya iko na shida. Siaya kuna hospitali, Siaya kuna dawa, Siaya kuna barabara, Siaya walimu wanaenda. Mimi ndio Siaya.
Simuite pastor.
Mimi ndio Siaya. Niliona madaktari wanagoma wanapigwa tear gas. Daktari wanagoma wanapigwa na risasi. Juu ya governor amekataa kulipa madaktari. Mpaka leo vile naongea na wewe, stima imepotea Siaya, hakuna stima. Vile naongea na wewe, hakuna dawa Siaya. Lakini gavana wetu ya Siaya, yeye kazi yake ni kumangamanga na pikipiki hapa town siku hizi. Hata sija anapita hapo nyuma, ako na pikipiki. Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Gavana wa Siaya, mimi nakuomba, wacha Wajaluo wameshakaa na umaskini miaka mingi, wacha Wajaluo wapate ile kitu ambayo wanataka. Kama wewe hutaki mambo ya William Samoei Ruto, enda, ulichaguliwa na wana wa Siaya, enda ufanyie wananchi wa Siaya maendeleo, ndio kufika 2032, 2027 utolewe, uende ukae nyumbani. Damu huyu mlimwaga Kenya hii ya Wajaluo. Wewe ulikuwa unashinda mambo ya senator na damu ya Wajaluo. This time round hakuna damu ya Wajaluo itamwagika kwa lami. This time round utaonyesha maendeleo ambayo umefanya. Hatutakubali tena Wajaluo waumie juu yako.
Mochari.
Sisi saa hii Hiyo mochari yako ndio utakuja kwenda. Hatutaenda hiyo mochari ambayo ulijenga. Unaelewa? Hiyo mochari ambayo ulijengea Wajaluo utaenda kulala huko peke yako. Sisi hatutalala kwa hiyo mochari. Beba hao watu wako wote ambao unakaa nao, unawalipa, peleka hiyo mochari. Sisi hatuendi. So mimi nikimalizia, nataka niseme hivi wa Kenya, hatutadanganywa tena. Hatutadanganywa tena. Sisi tutakaa na serikali mpaka 2032 ndio tutakuja kujipanga, tutangazia Wakenya vile tutakuja kwenda. Thank you very much.